Jana nilimsikia kakaangu kutoka TFF Ndimbo, afisa habari wa TFF, anadai eti mtendaji wa Yanga ameenda ameacha barua na kuondoka, hahitaji mazungumzo.
Sema.
Ni sahihi? Ni sahihi. Swala la kuweka mazungumzo wakati tayari kuna mgogoro kunaweza kukaa na viashiria vya rushwa. Umenielewa? Kwamba sisi tusije tukaumbuka. Hebu jamani, mtustiri katika haya, tuko tayari kuwapa posho fulani. Umenielewa?
Pata.
Kunaweza kukapelekea kutengenezwa kwa rushwa. Sasa Yanga amepeleka dokumenti, muifanyie kazi, mkanushe kwa dokumenti. Wadau wa mpira tujue kama kweli Yanga amewaonea ama kweli TFF mnaidai Yanga. Lakini sio masuala ya propaganda. Tuzungumze, mfanye negotiation gani? Mfanye mazungumzo gani? Si kweli TFF hapo wamefeli. Tunaendelea kupiga TFF wamefeli, pamoja na watendaji wao wamefeli. Kusema wakae eti viongozi wa Yanga na TFF wakae wapige hesabu kwa pamoja, mmefeli hilo. Hilo mmefeli. Na sisi Yanga sasa kwa ukubwa wetu na utambua wetu tumesema wakihitaji tupige hesabu kwa pamoja, tunahitaji TRA iwepo. Tunahitaji TRA iwepo, watuonyeshe malipo namna gani walikuwa wanalipa, wanakata fedha za Yanga, umenielewa, na kuziingizia kwenye usajili.
Yaani unataka kuniambia madeni yenu mnaodaiwa na TFF kwamba wakitaka kupiga mahesabu ni kwamba lazima naniliu wawepo TRA.
Yes, bila TRA Yanga tuko tayari. TRA wawepo tunapopiga hesabu zetu na watuonyeshe full document zote, pay slip zilizokuwa zinatumika au invoice zilizokuwa zinatumika kuclaim malipo ya Yanga kwenda kwenye akaunti yao.
Hiyo TFF kuidai Yanga.
Sasa make tunakoelekea tunaonekana tunapigana propaganda, tunaleteana uhuni. Mpira sasa hivi uko tandawazi, umenielewa?
Sema wenyewe. Ndio.
Hakuna mtoto kwenye mpira.
Sawa sawa.
Huu utoto tuuondoe. Ndio maana tumeambia TFF, kama kweli nyinyi ni chombo ambacho kipo kwa haki, kipo kwa haki kusimamia mpira wetu na mnatenda haki, wekeni hivi vitu vikae hadharani. Hakuna sababu. Na isitoshe kwamba unajua tunaposema TFF wamefeli, lazima mtambue 2021 22 bingwa ni Yanga, 22 23 bingwa ni Yanga, 23 24 bingwa ni Yanga, 24 25 ndo tunasubiri bingwa nani kati ya Simba na Yanga. Hao ndo wana kinyang'anyiro pale, umenielewa? Sasa Yanga leo anakuja anasema hadharani, tunadai TFF misimu mitatu hatujalipwa fedha yetu. TFF anaibuka anasema ni kweli sisi Yanga tulikubaliana fedha yake ya ushindi ya mashindano yake tuikate kwa ajili ya usajili. Ni nani alitangulia kudaiwa kati ya TFF na Yanga? TFF walete majibu hapa. Kati ya TFF na Yanga nani alitangulia kudaiwa?
Magumu hapo. Magumu hapo.
Mwisho wa mashindano bingwa anatakiwa alipwe. Mwanzo wa msimu TFF inatakiwa apewe hela yake ya usajili. Sasa 2021 22 bingwa alikuwa nani?
Yanga.
Alilipwa hela yake.
Hizo sijui sasa.
TFF hakumlipa Yanga. 22 23 bingwa Yanga, TFF hakumlipa Yanga. 23 24 bingwa Yanga, TFF hakumlipa Yanga. Ndio maana Yanga alipata jeuri ya kumwambia mimi unanidai hela ya usajili wakati mimi nakudai hela yangu ya mashindano. Kwa nini usikate huko? Kwa nini usikate huko?
Sasa
Umenielewa? Kwa aliyesababisha uovu haya madhara leo hii hata tukawa tunapigana ni TFF.
nakupata.
Wangempa hela ya ubingwa, bingwa angepewa hela yake, haya yasingekuja. Umenielewa? Haya, tunarudi swali la msingi. Unaweza kuwa kwangu la msingi au sio la msingi, wadau ndo watajua. Wewe pale kuna wataalamu wa mahesabu TFF, Walikuwa wapi mpaka sasa hivi tunaelekea msimu wa mwisho, mwishoni mwa msimu, mwishoni mwa msimu, kupiga hesabu na kuambia Yanga tunawadai, au Yanga kweli kiasi kilichobaki tupeni akaunti tuwawekee.
Wa msimu.
Yanga inaonyesha Aprili wameclaim hela tena, tulipwe hela yetu tuweze kufanya maandalizi ya klabu, kuendesha shughuli za klabu.
Sawa.
Umenielewa?
Kuelewa.
Akina Shabani Juma amecheza, wameondoka. Sisi klabu tunatoa hela mfukoni za wanachama, yaani klabu inatoa hela ya wanachama kuwapa bonus wachezaji. Akina Tuisila Kisinda,
Pata.
Akina Mayele, huyo hapo Aziz Ki anabeba kombe, kumbe kombe hewa. Klabu inaingiliwa, watu wamechukua hela wanazungushia maisha yao, inakuja
Kula bata.
Na hii kudai TFF, ninakuhakikishia hatudai Yanga tu, sio Yanga peke yake anayodai TFF. Ndio maana kuna wengine wanasema tuwe na uweledi, tuwe na hekima. Huyu ni mkubwa ndio msimamizi. Kwani mkubwa akikosewa anakuwa juu ya sheria? Nauliza, kuna mtu anakuwa juu ya sheria?
Hapana.
Au kuna taasisi iko juu ya sheria?
Hamna.
Hakina Aveva si walifungwa? Si walikuwa TFF?
Walikuwepo.
Hakina Malinzi si walifungwa? Si walikuwa TFF?
Ndio.
Wao ni nani? Aden Rage alifungwa. Madudu ya TFF. Na kukumbusha, Mtibwa aliwahi ubingwa akadai misimu, yani misimu mitatu ndo anakuja kupewa ubingwa wake, hela ya ubingwa.
Hiyo mitatu hiyo.
Misimu haya. Madudu mengine amejirudia jana jana, si juzi. JKT Queens, timu ya wanawake, mashindano yameisha lini? Tunaenda mwezi, tunaenda
Mwezi.
wachezaji wa JKT walishaondoka, wameshindwa kunyanyua na kushangilia ule ubingwa, hata kumuonyesha mtu kweli ule kwa bingwa, tuonyeshe picha. Wachezaji walishaondoka, wamesharudi kwao.
Sasa.
Wanaita kutoka Samuyo kuja Kigamboni waje wachukue ubingwa wao, alafu unaita kwamba lazima iwepo friend match ya kukabidhiwa ubingwa timu ya klabu na national team. Hiyo ni haki?
Sio haki.
Hiyo ni haki?
Sio.
Tunavyosema TFF kuna madudu.
Ndio haya.
Mwisho wa msimu tunajua, unajua TFF kuna wakati tunavyosema Yanga, unajua wanahisi kama sisi tunakurupuka. Mnakumbuka hii TFF iliwahi msahau Yanga kwenye ratiba? Wakasema kabisa, wakatoka hadharani, tulisahau Yanga kuipangia ratiba mchezo. Mmesahau?
Hawajasahau. Hawajasahau.
Hii TFF Yanga klabu kubwa unaisahau kwenye ratiba. Kuna kipindi waliwahi kosea, hawajui nani anashuka daraja, wakamshusha mtu ambaye hastahili. Baada ya kuclaim wakasema ni kweli. Kwa hiyo pale TFF utendaji wao ni mbovu, hawako sawa.
Sasa. Sasa Uchebe.
Kwa hiyo tunaesemea ili Watanzania wadau wa mpira wajue kwamba tuna TFF ya namna gani, haiko serious kama vilabu vinavyopambana kutekeleza ndoto ya mpira Tanzania.